Jana ulituambia utatupatia album ya Afrika Kabisa, but things changed na umetupatia mini tape ya Kitimoto.
Yeah.
Nini kilisababisha kuchelewa kwa Afrika Kabisa na kutupatia mini tape ya Kitimoto?
Okay. Ni kwa sababu nilikuwa nataka nifanye album kwa ukubwa zaidi na nilikuwa naona sijafika kwenye kiwango ambacho nilikuwa nakihitaji. Kwa hivyo nilikuwa najua kabisa kwamba nilikuwa nimewapromise watu wangu kwamba nitatoa album. Kwa hiyo ikabidi nitoe mini tape ambayo ime exceed imezidi EP, yani kwamba iende mpaka kwenye nyimbo 9, kwa sababu nilikuwa najua watu wana kiu ya album.
Okay.
At least naweza nikawa nimekata kiu yao kwa kiasi fulani.
Okay.
Lakini swala la album lipo na Mungu akipenda mwaka huu tutaachia.
So playlist ya album iko pale pale, ni tofauti na mini tape.
Playlist iko pale pale na naweza kusema theme ni tofauti kabisa, kila kitu ni tofauti kwenye album.
Okay.
Album ni Afrika Kabisa na jina bado limebakia pale pale Afrika Kabisa.
Na hakuna ngoma yoyote ambayo labda ilikuwa inajitafuta na inataka kuingia kwenye Afrika Kabisa, lakini tumeitoa kule tumeweka huku,
Hapana. Hata kidogo. Hata kidogo. Afrika Kabisa ni ina muziki wa tofauti kabisa. Watu wata experience kitu kingine kabisa kutoka kwangu.
kwa sababu Afrika Kabisa ilikuwa inahitaji maandalizi makubwa, ndio maana umeamua kuweka pembeni na umetupatia mini tape.
Ndio.
Nataka kufahamu baada ya kusema kwamba Afrika Kabisa inabidi isubiri kwanza, let's take a break. So sasa hivi tutoe kitu kingine.
Toe mini tape.
Ulifikiria kutoa mini tape straight ama EP? Kitu gani ambacho kilikuja haraka, like nitoe EP ama nitoe mini tape ama let me chill and to give some people a package ya kusikiliza muziki mzuri?
Nilifikiria kuwapa watu package ambayo itakata kiu yao, kwa sababu nikajua walikuwa wanasubiria album, lakini nikaona nifanye kitu ambacho at least kitakuwa kimeenda beyond EP, kwa sababu EP inaenda nyimbo 4, 5, nikaona ikizidi sana 6, nikaona niwape watu package fulani ambayo at least mtu utakuwa na mtu akikwambia hujatoa album lakini umetoa kitu ambacho tunaweza tukakisikiliza na tukakipenda pia wakati tunasubiria album.
Kizidi sana sita. Ndefu. Okay. Zote ni nyimbo mpya.
Zote ni nyimbo mpya, hazijawahi kutoka, na pia kwenye album hatujatoa wimbo wowote mpaka sasa hivi.
Okay.